Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abikosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym, kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma za ziada Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Waja wa Allah, naihusia nafsi yangu sambamba na kuwahusia nanyi katika kumucha Allah tabaraka wa taala. Waja wa Allah, kwa wakati huu tuliokuwa nao, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ametupa uhai, na uhai huu ambapo kila mwanadamu inabidi aufanyie kazi, na pindi itapokuwa kwamba uhai huu mwanadamu ameufanyia kazi kwa amri ya Allah tabaraka wa taala, mtu huyu asiwe na shaka na maulizo ya aina mbalimbali kwamba Allah tabaraka wa taala hawezi hakamfanyia huruma. Lazima amfanyie huruma, kwa sababu ndiyo maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kabla hatujaangalia katika mtazamo wa kazi wa uhai, kwanza tuangalie maumbile, jinsi Allah tabaraka wa taala alivyokuja kutuumba. Kwa kila mwanadamu anatakiwa akae atizame jinsi gani maumbile ambayo Allah tabaraka wa taala kamuumba. Na tuangalie wapi? Tuangalie katika mtazamo jinsi alivyokuja kuumbwa Nabiullahi Adam alayhi salam. Hapa tutapata ibra na tutapata mazingatio yaliyokuwa makubwa zaidi, kwa sababu ndivyo asili yetu sisi wanadamu. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Allah tabaraka wa taala anasema hakika, au anasema kwamba Allah, hal ata ala al-insani, je, hatizami mwanadamu hinun min ad-dahri, jinsi alivyokuja kuumbwa, kwa sababu yeye alishakaa katika dahari. Dahari ni miaka mingi sana, yani ikawa kwamba Allah tabaraka wa taala hakumbuki kwamba kutakuwa na kitu ambacho kitachoitwa mwanadamu na kikakaa katika ardhi, yani kwa maana kwamba hakuwa mwenye kutajwa mwanadamu. Kwa hivyo baadaye tena Allah tabaraka wa taala akakaa, kisha ndo akamuumba Nabiyullahi Adam alayhi salam. Na uumbwaji wa Nabiyullahi Adam alayhi salam, kwa maana kwamba kazi kubwa aliyoifanya nabii, aliyofanya kazi kubwa sana Allah tabaraka wa taala kutokana na maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu kaumbwa kutokana na asili yake udongo, na ndio maana Allah akasema mwanadamu aishi anavyoishi, lakini asijisahau na maumbile yake ambayo Allah tabaraka wa taala kamuumba. Katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukumbusha sisi wanadamu, ili mradi kwamba tuweze kushikamana katika ibada za Allah tabaraka wa taala. Kuna maneno matatu ambayo kwetu huwa yanatumika na wanawachuoni mara nyingi sana wenye ilmu zao, pindi anapokuwa kwamba anachukuliwa marehemu kwenda kuzikwa kisha akawekwa katika lahadi, Wakaweka maandalizi yao, wakasema kwamba atafutwe shekhe, akachaguliwa mtu fulani akawa kiongozi kwa wakati ule kwa dua hizo. Lakini dua zile ambazo zinazosomwa kwamba sio zinamuishiria yule ambaye aliokufa, isipokuwa zinatuishiria sisi ambao tuliokuwa hai kwa wakati huo, kwa maana kwamba ni mawaidha ambayo yaliokuwa makubwa. Allah akaweka sehemu tatu, asema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hapa napo kwamba wanadamu inabidi tuwe na ibra, tuwe na tambihi, tuwe na ibra, kwa maana kwamba kuwa na mazingatio jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuja kutuumba sisi. Na vile vile baada ya hapo tuwe na kumbukumbu, tambihi, kukumbuka jinsi gani Mwenyezi Mungu ametuumba na akatuweka katika ardhi, maana yake nini? Ndipo Allah Tabaraka wa Taala akatukumbusha vile vile katika Qur'ani, anasema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'buduni. Hii ndo dhamira ya Allah Tabaraka wa Taala kutuumba sisi wanadamu kisha akatuweka katika mgongo wa ardhi. Allah anasema wama khalaqtu ljinna, sikumuumba jini wal insa, na mwanadamu, illa liya'buduni. Dhamira iliyokuwa kubwa Allah Tabaraka wa Taala, kwa maana kwamba sisi tuweze kufanya ibada zake Allah, tumwabudu yeye Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo Allah alivyoweka katika msingi wa ibada, ina maana akajumlisha matendo yote ambayo yanamridhisha Allah Tabaraka wa Taala. Allah Tabaraka wa Taala yuko pamoja nayo. Kwa hivyo wanadamu tunapoambiwa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tujue wazi kwamba sisi tumeumbwa kutokana na udongo kwa asili ya Nabiyullahi Adam alayhi salam, na akatuambia kwamba tunapoishi katika mgongo wa ardhi huu ambao ni udongo, tuhakikishe kwamba ipo siku Allah Tabaraka wa Taala atatuondosha katika udongo kisha tukaingia ndani ya udongo. Kwa hivyo tusiwe watu wenye kujizuka sana na ardhi hii ya Allah Tabaraka wa Taala, tukafanya ufisadi wa aina mbalimbali kisha tukamsahau Allah Tabaraka wa Taala, tukasahau maumbile ambayo Allah Tabaraka wa Taala ametumba sisi wanadamu kutuweka katika mgongo wa ardhi. Maana yetu kwamba tuwe taqiyun, tuwe waucha Mungu, kumucha Allah Tabaraka wa Taala. Neno la tatu akasema wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. La tatu tukaambiwa kwamba sisi baada ya kudumbukizwa katika udongo na tutatoka katika udongo siku ambayo Allah Tabaraka wa Taala atatukusanya katika mkusanyiko mmoja. Kwa hivyo maana hiyo au kwa maana hayo, sisi wanadamu hatutakiwi tuwe watu wenye kujisahau katika maisha ya dunia. Kwanza tuangalie chanzo chetu kwanza tulichoumbwa na Allah Tabaraka wa Taala kupitia kwa asili ya Nabiyullahi Adam alayhi salam. Kisha baadaye tena Allah akasema inna khalaqna linsana, hakika nimemuumba mwanadamu min nutfatin, kutokana na mbegu ya uzazi, ambayo mbegu ya uzazi hii kwa maana kwamba mbegu ya uzazi hutoka kwa baba kwenda kwa mama. Kisha baadaye tena Allah baada ya muda siku 40, kisha kitu hichi Allah Tabaraka wa Taala kwa uwezo wake akakifanya kwamba kuwa ni damu, akatoa katika mtiririko wake ambao uliotokea katika mgongo wa baba kufika katika tumbo la mama. Baadaye tena Allah Tabaraka wa Taala akaligeuza tena baada ya siku 40 kukapatikana pande la nyama. Kwa hivyo katika maumbile haya tuliotoka katika asili ya udongo na tukafikia katika mazingira ya namna hii, kwa madhila yake Allah, kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala kutuumba kwa mtindo huu tena, basi hapa wanadamu tunatakiwa sana tuwe na ibra, tuwe na mazingatio yaliyokuwa sahihi zaidi, ili mradi kwamba tutapoishi katika mgongo wa ardhi tusifanye ufisadi wa aina yoyote, na itapofikia kufika kwa Allah Tabaraka wa Taala tufikie ile hali kwamba Allah Tabaraka wa Taala ameturidhia. Kwani hawa wote walioandikwa katika kitabu cha Allah kwamba walifanya wema, kulifanyika juhudi kubwa sana, kulifanyika juhudi kubwa sana Mpaka ikafikia kwamba wakaandikwa katika vitabu ama katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Na hao waliomuasi Allah tabaraka wa taala, miongoni mwa hao akiwa ni Firaun, kwa sababu yeye alimchukiza Allah tabaraka wa taala pindi alipokuwa amesimama kwa watu wake Nabiullah, kwa watu wake Firaun laanatullah, akasema kwamba akatoa kauli asema qala, akasema yule Firaun, ana rabbukumul a'la, kwa watu wake kwamba mimi Mungu wenu, ana rabbukum, ni mimi Mungu wenu mtukufu. Kwa hiyo haifai mwanadamu ambaye anajijua kwamba yeye kaumbwa na Allah kisha akaishi katika mgongo wa ardhi kisha akafanya ufisadi. Jambo hili halifai. Kwanza mwanadamu, kwa hapa tulipokutana tunakumbushana juu ya kwa kila mmoja atizame maumbile yake jinsi gani Allah tabaraka wa taala alichomuumba, chanzo chake ni nini, na kama itakuwa mwanadamu afahamu chanzo chake, je, baada ya chanzo chake kukipata anatakiwa afanye nini katika maisha yake ya dunia? Maisha yake ya dunia anatakiwa amuche Allah, taqullaha, amuche Allah tabaraka wa taala. Ndipo Allah akatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enye watu mulaamini mucheni Allah tabaraka wa taala haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Muche Allah kiasi cha kumucha, yani kwa maana kwamba isiwe inafikia hatua mwanadamu unamucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadaye tena unarudi katika maasi ya kumuasi Allah tabaraka wa Taala. Hii inaitwa istihzai, kumfanyia mzaha Allah tabaraka wa Taala. Unachotakiwa kwamba uwe taqiyun fi qalbiha, katika moyo wako, wa fi lisaniha, na ulimi wako, kwamba uweze kujizuia na yale ambayo maneno ya laghu ambayo yatakufanya wewe kutoa katika msingi wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekutana kipindi hichi ama tupo hapa kwa mkusanyiko huu kwa sababu ya kuweza kukumbushana yale ambayo yalokuwa mbele yetu, ambayo haya yamekuwa kwamba majambo haya ni faradhi kwetu kwa kila mmoja aweze kuyafanyia kazi. Waja wa Allah, tunahusiana majambo haya na tumesimamia juu ya kwa kila mmoja ajitazame yeye mwenyewe, ajichunguze jinsi gani alivyokuja kuumbwa. Kwa hivyo akipata jawabu kwamba yeye ameumbwa kwa njia fulani njia fulani, lazima mtu huyu arudishe nafsi yake katika makazi yake na familia zake, kisha watu hawa waweze kuungamana katika muungamano mmoja, ili mradi kwamba wasiweze kumchukiza Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah ndio maana akasema katika Qur'ani, aya nyingi zimekuja kwa sababu dhamira iliyokuwa kubwa kwetu sisi wanadamu tuweze kunasihika kwa yale ambayo tunayoyafanya au ambayo yale tusio bado kuyafanya, ili mradi kwamba tusiweze kuyaendea hayo majambo baadaye tukapata hasara baada ya kuondoka katika maisha ya dunia kuelekea barzakhi, kwenda kuanzishwa maisha mapya huko ya akhira. Allah anasema mwanadamu yoyote atapoishi katika mgongo wa ardhi anatakiwa ashikamane na amri za Allah, la yaasuna Allaha, asimuasi Allah tabaraka wa taala, wayafaaluna ma yu'marun, anatakiwa mtu ayafanye yale ambayo alioamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Mtu huyo ataishi maisha yaliyokuwa mazuri katika mgongo wa ardhi na ataishi maisha yaliyokuwa mazuri baada ya kudumbukizwa katika lahadi mwanandani kwenda kukutana na Munkari na Nakiri. Na pindi itapokuwa mtu huyu amefufuliwa katika kaburi kutoka katika udongo akasimamisha katika mgongo wa ardhi, anatakiwa mtu huyu asimamishwe ili hali kwamba mtu huyu ameridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Baada ya kutuumba wanadamu, kabla hajamuumba mwanadamu, kwanza Allah tabaraka wa taala, tuje kukumbuka kwamba aliumba umauti. Aliumba umauti, kisha ndo baadaye tena akaumba uhai. Kwa Hivyo vitu hivi viwili, baada ya kuumba umauti na akaumba uhai. Kwa hivyo kilichotangulia ndicho ambacho mtu inabidi kwamba akiogope sana, aogope sana umauti, akiwa anakumbuka kwamba huko alikotokea katoka vipi na hadi hapo alipofikia kafikia vipi. Kwa hivyo kama ameweza Allah tabaraka wa taala kumtunza tunza mpaka akafikia balghi, baadaye ya balghi akaanza kuunda mazingira ya kuweza kujitawala katika maisha yake, lazima mtu awe na ibra iliyokuwa kubwa zaidi, akitegemea kwamba ipo siku mtu huyu atakutana na Allah tabaraka wa taala. Waja wa Allah, na kuhusieni katika mkusanyiko huu na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumucha Allah tabaraka wa taala, vinginevyo hakuna. Lazima waja wa Allah tuishi katika maisha ambayo ya taqiyun, sio kwamba tufikie hatua kwamba waja wa Allah tuchague sehemu ambapo pakumucha Allah tabaraka wa taala huwa hapa na hapo, kwamba lazima nikumbushe, kwa sababu ndio maisha ambayo tunaishi nayo sisi wanadamu. Mathalan, mtu unaweza ukaishi katika kijiji chako ukajifanya ibada, baadaye tena waanza kufunga safari, labda watembelea sehemu fulani, basi huko utakapofika ukajitoa katika mlengo huo wa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, nayo ukajichanganya katika watu wenye nini, wenye ufisadi wenyewe tu watu wa dunia. Tukasema kwamba uangalie mazingira utakayoyakuta hapo, ukiwakuta walevi basi na wewe lazima uwe mlevi. Majambo haya tuyaache, majambo haya tuyaache. Huwezi ukatoka kama ulikuwa unafanya ibada uko mtu salih, mtu mwema, kisha utapoenda sehemu fulani katika miji ya watu kuta watu wanalewa na wewe ukajidumbukiza katika kulewa, lazima uwalinganie watu hawa na wao waweze kuacha maasi ambayo yasiyohitajika katika nini, maumbile ya mwanadamu. Huwa mauludun, hayo ndiyo maumbile ambayo Allah tabaraka wa taala ametumbia. Tumekusanyika kwa mkusanyiko huu, hususan ninachozingatia sana kukumbusha lile ambalo Allah tabaraka wa taala aliloliweka mbele yetu la maumbile, kwamba je, Allah katuumba vipi? Kwa hiyo tukaanza katika suratu Dahr, baada tuliposema kwa kuanza na bismillahir rahmanir rahim, hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kwamba Allah hakuwa mwenye kutuumba sisi wanadamu, pamepita karne na karne, kisha baadaye tena ndo akamuumba mwanadamu akawekwa katika mgongo wa ardhi baada ya kukaa majini miaka kwa miaka. Ndipo anasema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'buduni. Baadaye tukawa katika mtiririko wa aya inayofuata. Katika aya ya pili Allah anasema inna khalaqna linsana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira. Katika kumalizia katika aya hii Allah tabaraka wa taala anasema baada ya kumuumba mwanadamu kutokana na toni la manii, baadaye Allah tabaraka wa taala akalisema kwamba toni hili likawa linapata mchanganyiko baina ya mama na baba, na likakaa baada ya muda siku 40, kisha baadaye likageuka kuwa damu, na baadaye likageuka tena likawa pande la nyama, baadaye tena likageuka kuwa kwamba likavikwa mifupa. Baadaye tena Allah akasema faja'alnahu samian basira. Hapo tena baada ya mwanadamu huyu kuzaliwa, Allah akamjalia mwanadamu huyu kwamba mwenye kusikia na mwenye kuona, kwa maana kwamba uoni, Allah tabaraka wa taala katuwekea uoni kuyaona yale ambayo yaliyomo katika sheria za Allah tabaraka wa taala, na kuyasikia, tuyasikilize yale ambayo yaliyomo katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alivyosema Samia kwamba sisi akatuwekea masikio kusikia, tuyasikilize yaliyokuwa ya haki, sio ya ambayo ya batili, ambayo tahamaki siku ya kiyama yatatupelekea kuingia katika moto wa Jahannam. Waja wa Allah, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mkusanyiko huu iwe ni fawaida katika nyoyo zetu na ahali zetu, ndugu zetu ambao tunaoishi nao, kwamba tuwapelekee dhikri ili mradi kwamba tuweze kumsoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzisoma sheria zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzifuata suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na kuzipata rai za wanawachuoni waliopita.
Kwani kufanya hivyo itakuwa msaada sana katika maumbile ya mwanadamu na kukumbuka chanzo chake mwanadamu alichoumbwa. Kwa hiyo macho, tumewekewa macho ainaini, macho mawili. Haya macho kwa ajili ya kutizama yaliyokuwa ya haki, kumsoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa kusoma, isiwe kwamba labda kwamba mtu umekuwa mgumu wa kuweza kusoma Qur'ani, hata vile kwamba nasaha pindi zinapokuwa kwamba zinanasihiwa na mashekhe wa aina mbalimbali, kama walilahi alhamdu tulivyokusanyika kama hapa. Hapa tumekusanyika kwa watu ambao wana ilmu kubwa sana, acha mimi tia maji tia maji tu, lakini kuna watu ambao wana ilmu zao wako hapa na wananisikiliza jinsi ninavyokuwa naongea, ni lipi nalipatia na lipi nakosea. Kwa maana nazungumza hivyo, kama kuna lile ambalo nawakosea Waislamu, basi naomba mnisamehe, na lile ambalo nalokuwa kwamba nalipatia, basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuninyanyua katika ilmu yangu, ili niweze kuwafundisha wenzi wangu na wao waingie katika imani ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Waja wa Allah, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema nabatalihi faja'alnahu samian basira, Allah kaweka katika aya inayofuata, katika aya tatu, Allah anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah akaweka njia mbili, na njia hizi zimekuwa muhimu kwetu kuzifanyia kazi. Allah akasema inna hadainahu sabila, kwa hakika nimemwongoza mwanadamu katika njia mbili, na njia hizi, njia ya kwanza hii ndio muhimu kwetu, asema imma shakiran wa imma kafura. Njia ya kwanza anatakiwa mwanadamu kwamba njia amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au amkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini njia ambayo tunayotakiwa tuishike hii ambayo ya kumshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tangu pale Allah Tabaraka wa Taala alipokuwa amemuumba Nabiyullahi Adam alayhi salam, baadaye tena Allah Tabaraka wa Taala akabadilisha katika mbadilisho wa maumbile, kisha ikawa kwamba tunaumbwa kutokana na mbegu ya uzazi ambayo mbegu hii inachanganyika kutoka kwa mama kwenda kwa baba. Na hapo kunatakiwa ibra iliyokuwa kubwa sana kwa sisi wanadamu, ili mradi kwamba twende sambamba na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inapokuwa mwanadamu unaishi katika maisha ya dunia na haukumbuki chanzo chako ulichoumbwa, umeumbwa vipi, ndivyo tahamaki inavyofika. Mwanadamu amezaliwa na akalelewa na mama yake na baba yake. Baadaye tena huyu aliozaliwa akalelewa baba yake na mama yake, kafika balghi, basi huyu aliokuwa tiflu, mtoto mdogo, na akakua akafikia balghi, akamdharau hata baba yake mama yake, matusi mtindo mmoja, vurugu za aina mbalimbali, hana thamani mzazi. Lakini kwa sababu gani? Kwamba hawezi kuingia katika ilmu ya Allah Tabaraka wa Taala, kusoma Qur'ani hataki, kufuata hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam hataki. Yeye anaishi kaannaka hayawan, anaishi vile kama mnyama tu, hana mazingira yoyote ambayo yataqiyun fi qalbiha wa fi lisaniha, katika moyo wake na katika ulimi wake, yeye anaishi anavyoishi tu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, muuche Allah tabaraka wa taala haithu ma kunta, popote utakapokuwa au popote uko hapo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Na pindi utapokuwa upo katika maisha hayo ya kumuucha Allah tabaraka wa taala, popote utakapomuucha, asema kwamba ulifuatilie jambo jema kwa baya. Kwa maana ya kusema hivyo nini? Usema kwamba lifuatilie jambo baya kwa jema. Kwa maana ya kusema hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, pindi utapokuwa umeishi katika maisha ya dunia, katika mgongo wa ardhi, na ukafikia baligh, una akili timamu, na ukamucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi uwe muuchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kweli kwa kweli. Muuche Allah tabaraka wa Taala kweli kwa kweli, kwa vile inavyotakiwa kumuucha Allah tabaraka wa Taala. Kwa maana kwamba utapomuucha Allah tabaraka wa Taala, lile baya ambalo uliokuwa umelifanya litajifuta kutokana na wema ambao utakayekuwa umeufanya. Ko ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan.
Na tukakumbushwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mwendelezo wa hadithi, katika maneno yake matukufu anasema kwamba ifikia hatua kwamba mtu atapokuwa amelifuatilia jambo baya kwa jema, litapokuwa limejifuta lile baya, basi akae katika mazingira ambayo na watu wenzi wake katika mazingira ambayo yaliokuwa ya wema, asiishi maisha ambayo ya vurugu. Kama vipi? Kama tunavyoishi sisi wanadamu, tunavyoishi leo, unaweza ukaishi ile hali kwamba kama hivi, jambo la kwanza ikawa kwamba mtu siku moja moja unapatikana msikitini, lakini unapotoka ndani ya msikiti, asema kwamba inafikia hata kwamba hata moyo wako upo tofauti na yale ambayo uliokuwa umeyatekeleza kwa muda ule. Yani wa aqimi swalata, umesimamisha swala tano, tarafai nahari, mcha mbili za mchana, wazulafa minal laili, na swala ambazo zilizokuwa karibu na kuchwa jua. Lakini ikafikia hatua kwamba kama vile umewahi swala ya alasiri, basi kipindi kile unasubiria magharibi ingie, ikawa kwamba majambo yako unayoyafanya tofauti na mazingatio au tofauti na vile maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Waja wa Allah, tumuche Allah tabaraka wa taala, tukitarajia kwamba ipo siku Allah tabaraka wa taala tutakutana naye, kwani maagizo yote ya Allah yaliotoka kwake Allah tabaraka wa taala hayaendi kombo. Pindi itapokuwa kwamba mwanadamu ameyafuata majambo haya au ameyafuatilia au amefuatilia amri za Allah tabaraka wa taala kisha akazifanyia kazi, hawezi akapata hasara, kwa sababu haya ni maagizo ya yule ambaye aliotoa maagizo. Tuje kuchukulia mfano katika nchi yetu ya Tanzania tunapoishi hapa sisi tunaishi, tuna rais. Inapofikia rais akisema kwamba kutokana na maisha ya Tanzania kuanzia leo itapofika saa 12 kila mmoja awepo nyumbani kwake, nisimuone mtu anatembea, askari watafanya kazi hiyo, kwa sababu limetoka kwa yule ambaye alikuwa amiri wa nchi. Sasa Allah ndio amiri wetu sisi, si Allah tabaraka wa taala ndiye sisi aliotuumba na akatuweka katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo lazima tuyafuate yale ambayo Allah tabaraka wa taala ametuumbia kisha akatuweka katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo haina haja mwanadamu pindi atapokuwa ameyakumbuka yale ambayo yaliokuwa yamejiri kabla hajatoka katika maumbile haya kisha akaletwa katika mgongo wa ardhi, lazima mtu huyo anatakiwa awe taqiyun, amuuche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuliposimamia katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Haina haja mwanadamu kwamba kushikilia neno la kafura, kwa maana kumkufuru Allah tabaraka wa Taala. Itapokuwa umemkufuru Allah tabaraka wa Taala, itakuwa mtu wewe mwenye hasara siku ya Kiyama. Lazima Allah tabaraka wa Taala akujumlishe katika mjumuliko wa watu ambao walioishi katika maisha ya dunia kisha wakafanya ufisadi. Miongoni mwa hao kama alivyokuwa Firaun laanatullah. Waja wa Allah, katika aya inayofuata katika mtiririko wa kukumbushana katika maisha yetu haya ya dunia na kujua jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kutuumba, anasema Allah tabaraka wa Taala, anasema katika aya yake ya 4, anasema inna a'tadna lilkafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira. Allah tabaraka wa Taala anasema wale ambao walioishi katika maisha ya dunia na wakawa wakorofi, hawaambiliki, hawasikii la baba, hawasikii la mama, na wala hawasikii la watu wa dunia, yani kwa maana ndugu zake na jamaa zake, acha ile la baba na mama. Ikawa kwamba yeye ameshikilia lile ambalo halimo katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wa dunia tukasema kwamba yule ambaye asiosikia la mkuu na wala la mkurufunzi, kwa maana huyu ana hasara. Kwa hiyo Allah hapa akasema inna a'tadna lilkafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira, hakika sisi tumewaandalia, tumewawekea hao watu wakorofi waliofanya ukorofi katika dunia nini? Kwa maana kwamba hao wameshafikia katika ukafiri hao. Salasila wa aghlalan wa sa'ira, vitu vitatu Allah ametoa ahadi. Lazima wale ambao walomkorofisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya dunia Na tahamaki wakaingizwa katika lahadi mwanandani na wakafufuliwa siku ya Kiyama. Hawakuleta majuto katika uhai wao wa dunia. Allah ameandaa vitu vitatu. Salasila, kitu cha kwanza ameandaa minyororo ya moto kufungiwa watu hao, Allah hana msamaha nao. Na akasema wa aghlalan, na makongwa, kwamba Allah ameandaa makongwa, kwa maana kwamba watafungiwa wale ambao waliochupa mipaka ya kumuudhi Allah tabaraka wa taala, na wakaishi waishavyo wanapotaka wao katika maisha ya dunia, wakasema wao liwaloliwe tu, kwani kitu gani? Maisha hayo ndo hayo hayo tu, wakadhani kwamba wataweza kudiriki maisha ya akhira. Sasa Allah anasema inna a'tadana lilkafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira. Na kitu cha mwisho ambacho Allah amekiandaa kwa watu wakorofi wa dunia wasiotaka kuambilika na wazazi wao, au wasiotaka kuambilika kwamba wasiotaka kuambilika na kitabu cha Allah na wala suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitu vitatu lazima wahusike navyo: minyororo ya moto na makongo wafungiwe, na kitu cha tatu kwamba watadumbukizwa katika moto wa saira ambao ni moto wenye mwako mkali zaidi. Kwa hivyo sisi wanadamu tujiulize, twaweza kuumiliki moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliowashwa? Tuangalie tu katika mtazamo wa maisha haya tunaoishi nayo, yani wakuchukue tu, wachukue mkaa mmoja tu, yani kikaa kidogo tu wakuwekee katika kiganja, wakuambie kifinye hicho, utaweza? Hautaweza. Je, ule moto ambao Allah tabaraka wa taala aloahidi, Allah anasema kwamba huo moto tataliu ala al-afida, utapokuwa katika Suratul Lumaza Allah anasema kwamba huo moto unaanza kubabua, kwamba kumuunguza mwanadamu katika unyayo hadi unapanda katika nyoyo. Tataliu ala al-afida, katika nyoyo unapanda. Sasa kuna jambo gani ambalo mwanadamu katika mkusanyiko ambao tuliokusanyika tukashindwa kuweza kufuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Inshallah, kutokana na mkumbusho ambao tuliokuwa tumekumbushana, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika makazi yetu haya ya dunia yawe mazuri na makazi ya akhira yawe mazuri, na pale pindi tapokuwa tumefufuliwa. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.